Waumini wa kanisa Katoliki nchini Mexico waliachwa na mshangao baada ya kushuhudia muujiza wa maisha halisi wa sanamu ya Bikira Maria ikilia, ambapo tukio hilo la kushangaza lilinaswa kwenye kamera. Muujiza huo unaodaiwa kutokea inasemekana kutokea katika kanisa moja huko El Canal katika jimbo la Colima. Mamia ya waumini na watazamaji walimiminika kwenye sanamu ya kiroho kwa matumaini ya kujionea Bikira Maria aliyekuwa akitokwa na machozi. Video ambayo ilitumwa kwenye mitandao ya kijamii ilionyesha matone ya maji yakidondoka kutoka kwenye macho ya sanamu huyo na kutiririka usoni mwake. Wengine wamesema macho ya sanamu yaligeuka kuwa mekundu huku machozi yakitoka. Mkazi mmoja wa eneo hilo, Victor Ramos, alinukuliwa na jarida la Daily Mail akisema kuwa ni kinukuu, "Vilevile tunapolia macho yetu huwa mekundu. Hali hiyo hiyo ilitokea kwenye picha." Wenyeji wengine wameendelea kuhusisha machozi ya Bikira Maria na vurugu zinazoendelea katika jimbo la Colima mwaka huu. Kwa mujibu wa Daily Mail, kufikia Oktoba kumekuwa na mauaji ya kukusudia 702 yaliyothibitishwa na ofisi ya mwendesha mashtaka wa Colima. Machozi ya sanamu hiyo yamewafanya watazamaji kuamini kuwa anajaribu kuashiria amani katika jamii iliyojaa ghasia. Mnamo mwezi Aprili, chuo cha Vatican nchini Italia kiliazimia kuchunguza matukio ya ajabu duniani kote, ikiwa ni pamoja na sanamu za kulia za Bikira Maria, unyanyapaa na kuonesha kwa mizimu chini ya mipango ya uchunguzi mpya wa kujitolea. Chuo cha kimataifa cha kipapa cha Mariana, kilichojieleza kuwa ni taasisi ya kisayansi ya kitakatifu, kinatarajia kuibua karibu matukio 100 yanayoendelea nchini Italia pekee. Juu ya kuzama katika kilio cha ajabu cha Bikira Maria ulimwenguni kote, wamejitokeza pia kuchunguza vizuka maeneo ya ndani na unyanyapaa ambayo waumini wanaona kama alama za mwili, makovu au maumivu yanayolingana na majeraha ya kusulubiwa kwa Yesu Kristo. Kwa maoni na ushauri unaweza kucomment hapo chini. Jina langu ni Anna Mbawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.